Somo la kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: shikeni hukumu mkatende haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja, na haki yangu kufunuliwa na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake. Kila ashikaye Sabato asiivunje, na kulishika sana agano langu. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu, na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, kiitikio: watu na wakushukuru e Mungu, watu wote na wakushukuru.
Mungu na atufadhili na kutubariki na kutuangazia uso wake. Njia yake ijulikane duniani, wokovu wake katikati ya mataifa yake yote.
Watu wote na wakushukuru. Mungu atatubariki sisi, miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi. Nasema na ninyi mlio watu wa mataifa. Basi kwa kadiri nilivyo mtume wa watu wa mataifa, nitaitukuza huduma iliyo yangu. Huenda nikapata kuwatia wivu walio damu moja na mimi na kuwaokoa baadhi yao. Maana ikiwa kutupwa kwao kumeleta upatanisho kwa ulimwengu, je, kukubalika kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao, kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema. Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi, ili awarehemu wote. Neno la Bwana.